Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kufurushwa kwao kwenye mashindano, mimi binafsi nimefurahi kweli kweli. Sasa hivi natanua mjini hapa Unguja peke yangu.
Uko na Masanza katika.
Walikuwa wanasubiria
Masanza siwezi kumhesabia. Masanza atashindana na kina Mlandege huku. Mimi nazungumza na hawa ambao walikuwa wananibana bana. Sasa
Ahmed, hao ambao walikuwa wanakubana bana, wengi walikuwa wanasema tunasubiri na yeye zamu yake ifike, tuseme kwamba mume akiondoka na ngoma mke anafuata.
Kwa Masanza.
Kwanza leo tunahitimisha rasmi nilichokuwa nikisema tangu mwanzo ya kwamba tunawashukuru Kamati ya Mapinduzi kutupanga kundi hili. Walitupa timu ngumu ambazo zilikuwa zinatupa challenge kila hatua ambayo tunapita. Unajua, usifurahi kukutana na timu nyepesi, inakuwa haikupi testi halisi, yani haikupi ile ladha halisi ya kiushindani. Simba tumecheza mechi ya kwanza tukapata testi halisi ya kiushindani na JKU, mechi ya pili na Singida, mechi ya tatu na APR. Tukawa tunazidi kukomaa siku siku zinavyozidi kwenda na kuthibitisha kwamba timu letu kundi letu lilikuwa na timu ngumu. Timu zote tatu zimequalify kwenda hatua ya nusu finali, Mnyama, Singida pamoja na APR. Ni kwa namna gani kundi letu lilikuwa na timu bora, lilikuwa na timu ngumu na tumefuzu wote kwenda hatua ya nusu finali. Tunakutana huko nusu finali kwenda kuulizana tena mambo yakoje kwenda finali.
Ulikuwa na maana gani kusema kwamba wanapoondoka wasisahau kubeba jeneza lao?
Ya, walitambulisha mchezaji kwenye jeneza. Sasa jukumu langu kama semaji la Kafu ni kuwakumbusha tu, jamani, lile jeneza msije mkalisahau, mkatuachia jeneza lenu hapa visiwani Zanzibar, ondokeni nalo
Sasa uko tayari na Masanza na ndio.
jeneza. Jeneza
Ubunifu na ilikuwa kama tambala fulani vile kuwafanya watu kwamba waje kumuona mtu uwanjani.
hiyo ni sanda sasa.
Sanda inakuwa kijani na njano njano.
Unachagua tu mwenyewe.
Ndio kwanza leo tuna sanda si nyeupe Ahmed.
Usikalili maisha, tembea uone. Unaweza ukadhani umeona vitu vyote duniani, unaweza ukadhani hivyo, lakini bado hujawahi kuona sanda ya kijani kijani wenye madoadoa. Tumeona juzi na kajeneza.
Na Ahmed, uliposti picha ya Baba Kasara na ukasema kwamba amejisikia vibaya kuwakosa.
Ya kusema ukweli wa Mungu, Simba Sports Club tulihitaji kucheza na Azam FC hapa Mapinduzi, tulihitaji kucheza na Yanga hapa Mapinduzi. Kwa nini Azam FC? Azam FC baada yetu kusogezwa mbele kwenye ligi kuu ya NBC, wakaanza kusema chini chini, ya Simba ametukimbia, Simba ametukimbia, ya wanong'ona. Sasa tukataka tukutane nao hapa kwenye kombe la Mapinduzi ili tuoneshe kwamba mashine ya kuongea imepaliwa, ili tuoneshe kwamba hatujawakimbia na tunawatamani vibaya mno. Sasa bahati mbaya wamekwenda kunyolewa na Singida Fountain Gate, kwa hiyo tumewakosa kwa namna hiyo, lakini sisi ni people, tutakutana tu, wala hatuna wasiwasi.
Nyinyi mlikuwa mnajisikiaje walipokuwa wanasema
Msemaji.
Lakini
kwamba mai wetu tunamtaka tukutane naye?
sisi tulikuwa tunawasubiri waingie kwenye 18 zetu, na ninawaambia ndugu zangu wa Tanzania, kama kuna mtu amewashauri nyuma mwiko wajivunje, au kama wameondolewa kwa sababu ya ubovu wao, basi wanapaswa kumshukuru sana Manani. Tulitaka kuwafanya kitu kibaya mno, yani tulitaka tuwafanyie umafia haujawahi, yani wasingesahau wao na vizazi vyao na vitu, yani zingepita generation 4 wasingesahau kitu ambacho tungewafanyia hapa Amani.
Kitu gani?
Lakini wamesema,
Watu wanasema mpaka mwasubiri timu ya vijana wachanganye na vijana.
Hamna kijana pale, hamna, wamekamilika pale.
Nanguka.
Toa wale 7 ambao wako kwenye national team na toa 6 ambao Simba wapo kwenye national team. Si timu kamili imesalia hiyo? So imebaki watu kamili hao.
wanasema hivi, kama mmeona wamewakimbia andikeni barua muende.
Sasa huo barua ni ya uchumba. Iko hivi, tushindane kwenye mashindano rasmi. Wao kama wanataka kucheza na sisi, mashindano rasmi si yapo. Sasa mambo ya kuandika barua wanataka kumchumbia nani? Kwa hiyo wao kama wanataka Kucheza na sisi ni kwenye mashindano rasmi. Yaani narudia tena kusema ndugu zanguni, kama kuna mtu amewashtua wajivunje au kama wametolewa kwa ubovu wao, wamshukuru mno mtu huyo ambaye amewatonya wajivunje. Tulipanga kuwafanya kitu kibaya mno, tulipanga kuwafanyia umafia, tulipanga kuwadhalilisha vibaya.
Ulipatana
Sisi tano wametufunga, lakini tunafahamu namna ambavyo wametufunga. Sasa hapa uwanja wa Amani tungeenda kuonesha ni kwa namna gani mnyama yupo katika ubora wake. Kwa hiyo tumemvizia vizia, karukaruka, akaamua kula nyoya. Kuamua kuchezesha watoto sijui wana nani, hayo ni mapenzi yako mwenyewe, lakini timu yao yote kamili ipo.
under 12
Toa wachezaji 7 ambao wapo kwenye national team na sisi tunatoa wachezaji 6 ambao wapo kwenye national team. Kwa hiyo kama waliamua kuchezesha hao ni kwa nini? Ni kwa sababu zao wao wenyewe, lakini hawana sababu yote ya msingi. Sababu ya msingi ni kwenye kukimbia kimbia tu, yani ni kwenye ku escape from Sabibo. Lakini nawaambia tu ya kwamba kifo hakikimbiwi.
Ahmed, iko hivi, wakati tunafanya interview na Masanza mchana baada ya yeye kufuzu, akisema naombea sana Simba waje kwenye nusu finali ama
Huyo ni mtu dhaifu mno ambaye unanizungumzia hapa sasa hivi. Nimeshamfunga mara 3 mtawalia. Huyo ambaye unamtaja taja wewe sana, ambaye ushamtaja kama mara 7 hivi nadhani mnajuana sana. Nishamfunga sana, nishamfunga mno, nishamfunga Tanga, nishamfunga kwao, nishamfunga hapa hapa. Sasa habari za Masanza, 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 nishamfunga sana. Yote kwa yote, tulia wewe nizungumze mimi, mashine ya kuongea.
si ndio nakutana naye sasa nusu finali?
Yote kwa yote, mechi na Singida itakuwa ni mechi ngumu. Normally kwenye football huwa ni ngumu sana kumfunga mtu back to back, hasa ukipita muda mfupi. Yaani tumemfunga juzi, alafu baada ya muda mfupi kuja kumfunga tena inakuwa ni ngumu. Lakini kwa aina ya kikosi mimi kabisa, kwanza utakuwa ni mchezo mzuri, lakini Watanzania wataenjoy a very good football, wataenjoy nusu fainali ya kiwango cha hali ya juu sana. Lakini yote kwa yote, hakuna namna yeyote mnyama analitaka kombe la Mapinduzi alafu akazuiliwa na Singida. Tutapita njia ile ile, tunafahamu namna ya kumfunga Singida, tutamfunga Singida insha Allah. Swali jingine na Masanza
Swali ni kwamba Masanza
hawezi kujua, mtu anatoka Singida unaulizia Dar es Salaam.
sema umewalia kaunda suti hawa Jamhuri tujue ungekutana nao
Mimi haya mashindano, acha niwaambie ukweli. Haya mashindano mimi Ahmed Ally na sisi Simba Sports Club tuliyapania vibaya mno.
yana suti yake
Yes, lazima. Kwa sasa kama wewe ulileta wasuka ukili hapa, shauri zako. Sisi tuliyapania vibaya vibaya. Tulikamia yani ile kinyama vibaya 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 yani, na ndio maana tumekuja hapa full mkoko. Sijui umenielewa. Kila mchezaji tukamwambia kila mchezaji anakwenda visiwani Zanzibar. Tunakwenda Zanzibar. Haya mashindano tumeyapania kwa sababu kuu mbili. Kwanza tunayaenzi mapinduzi matukufu. Yanatimiza miaka 60. Ni kitu kikubwa vibaya mno. Unafahamu ni kwa namna gani watu mapinduzi, watu walipoteza uhai na maisha kwenye haya mapinduzi. Kwa hiyo ukifika muda wa sherehe zake, lazima sisi Simba wenye nchi wazalendo number 1 twende tukaoneshe namna gani tunayaenzi haya mapinduzi. Yani na sisi tushiriki. Yani kama ndio ingekuwa ni wakati wa mapinduzi yenyewe, maanake sisi Simba Sports Club tungekuwa front line kwenye kupigania mapinduzi ya hapa Zanzibar.
Simba mnyama.
Hiyo, yes, hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ambayo imetufanya tukamie ni kwa sababu tunataka kuwapa furaha mashabiki wetu. Tunataka kuwapa raha mashabiki wa hapa Zanzibar na mashabiki wa Simba kwa jumla. Mashabiki wa Simba imethibitika duniani ya kwamba ndio mashabiki ambao wanapenda raha vibaya mno. Yaani wanapenda raha hakuna mfano wake. Kwa hiyo sisi tuna dhamana ya kuwapa mashabiki wetu. Kwa hiyo hata kwa mfano ukiondolewa kwenye kombe ila mapinduzi, kuna watu utawasononesha. Sasa kwa nini uwasononeshe watu wako? Ndio maana tukaja full masinondo. Lakini Tutaka kuja kutembeza dozi hapa. Na mimi niwaombe kamati ya Mapinduzi, hii tutakuwa hatuwapati watu tunaowahitaji kwenye group stage, watupangie tu watu wetu. Kundi liwe na Simba Sports Club, liwe na Azam, liwe na Nyuma Mwiko na timu nyingine yoyote.
Huoni kama litakuwa linaelemea upande mmoja?
Ambapo ni wapi?
Upande wenu wote
Mashabiki sio wanataka burudani. Wapi watu burudani? Kwa sababu namna hii tunakuwa tunawakosa. Yanga inakaribia miaka saizi 6 hatuwapati hapa Mapinduzi. Azam tumecheza naye finali tukamfunga bao moja la Meddie Kagere. Baada hapo anatukimbia kimbia. Sasa hatuwezi kukaa siku zote tunamtamani tu mtu, tunamtamani, tunamkoa.
pati. Hamu inaisha.
Hamu inaisha.
Inakuja tena na kata.
Yani utamu unakuja unakata.
Imezuka inaondoka.
Sasa tupangiwe kundi moja ili tumalizane kwenye group stage na tuwakamue watu mapema.
Mwakamue.
Na nadhani kamati ya Mapinduzi ili swala wanapaswa kulizingatia sana, kwa
Umemwona rafiki yako?
Benchika anasemaje?
sababu vinginevyo wataendelea kutukimbia kimbia, wanajifanya timu ya watoto. Sisi tunataka tunacheza na taasisi.
Anaongea hivyo nani Ahmed?
Wapo watu. Yaani tunataka tumkamue mtu.
Benchika anasemaje kuhusiana na michuano? Na mkosa mazoezi.
Benchika hii michuano kama ambavyo umeona mechi imeisha, watu wanaendelea na mazoezi. Sijui umeelewa eh? Programu yake inaitwa after match match.
After mechi
After match match. Au after match training. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo mwalimu anatumia haya mashindano kuandaa kikosi chake. Anataka kuandaa jeshi. Tukitoka huku Mapinduzi ndugu zanguni. Tukitoka huku Mapinduzi ndugu zanguni, balaa ambalo litatokea huku Tanzania bara watu watakaa wahadithie, na waambieni, kwa sababu huku tunaandaa, yani tuko msituni, tunaandaa jeshi la maana kweli kweli. Tukirejea huku ni dozi kwa kwenda mbele.
kazi hawana ila kazi wanayo.
Nani huyo? Bana, amekuwa mchezaji bora kwa mara ya pili. Namzungumzia Fabrice Luamba Ngoma. Sijui mnamuona namna ambavyo anatakata.
Sita.
Sijui mnamuona namna ambavyo amekuwa bora zaidi. Sasa hapa Ngoma ndio ana, yani grafu yake inaanza kupanda taratibu. Yani bado, yani hapa Ngoma bado. Yani msikae mkasema Ngoma amecheza sio kwa kiwango cha amna. Yani hapa Ngoma bado ndio kwanza asubuhi. Anavyozidi kuzoea Fabrice Luamba Ngoma, anaporejea kwenye utimamu wake, yule mchezaji ni wa Ulaya mtupu, na kuhakikishieni ni balaa. Sasa hivi tumemwongezea nguvu, yuko na Babacar Sarr. Leo umemwona dakika 10 zile alikuwa anagusa, anaachia, anaondoka, anaachia mipango namna hii, yani kama
Mido ya boli.
Ndio mmempa namba 33 kama Bernard Morrison au hayo hahusiani?
haihusiani.
Mido ya boli ile.
Mido ya boli hiyo, mali vibaya mno kutoka Senegal.
Mali inatii. Anamupa na kunyang'anya.
Yani ni mtu hatari vibaya mno ile mashine Babacar Sarr.
Akichanganya watu watatafutana.
Umemwona rafiki yako lakini kuja muda mrefu kusalimia.
Nani? Yulia.
Alijua umesahau.
Tuna mahusiano ya karibu sana.
We. Zanzibar.
Zanzibar imelipa.
Zanzibar imelipa.
Mambo.
Poa, ni aje? Uko sawa sawa bwana?
Mbona kama unatetemeka Ahmed?
Uko poa kabisa?
Niko poa. Sana, nimefurahi sana.
Kwanza Yulia anagonga Kiswahili.
Umefurahi kumuona?
Yulia, hebu tia maneno hapo.
Sana.
Umefurahi kumuona Ahmed
Na Ahmed na Simba.
na Simba?
Ndio, ndio.
Mchezo ulikuwaje?
Huu ni
Nimeenjoy sana.
Umeenjoy leo?
Na umeenjoy pia kumuona Ahmed.
Ndio. Ndio.
uliza maswali ya Simba kaka.
Sasa simpo na huyu.
Kiswahili yangu sio nzuri sana, so I don't understand half of the things you say.
Lakini tunasema umeenjoy kumuona Ahmed.
Is it a good thing, right?
Yeah.
Yeah.
Umeenjoy kuiona Simba yako. Mchezo uliopita ulisema Ngoma Fabrice was the best and today who is the best?
Yes. Today, I think for me, the best really Onana.
Onana.
Ndio, ndio. Very good player.
William, what did you like the most in this tournament?
I'm coming from Russia. I've been to World Cup in Russia in 2018. Then a few years ago, I went to Qatar, also World Cup. And here, Mapinduzi Cup reminds me the same big tournaments. It is so good here. You really see the teams, you really see the spirit. So it's good cup.
You were then in a World Cup.
Yeah.
Which team resemble like Simba in the World Cup at the time you remember?
Swali zuri. Swali zuri.
That's a good question. Well, the winning team.
The winning team.
The winning team.
Wow.
Because I feel that Simba has everything it takes to be the winner of Mapinduzi Cup this year.
So definitely you're going to take this trophy.
Yes, I am.
Thank you.
Thank you.
Mashine hiyo.
Mashine nyingine ya kimataifa.
Wanakuambia
Mashine ya Simba ya kizungu.
kama kule wanadada mzungu na huku pia yupo. Si kule wanaye
Kule wanaye bwana mzungu na yeye kutoka Marekani hujui.
ana ubonda. Mechi ya kwanza hakuwa na siku nzuri kazini.
Mzungu kutoka Urusi, ndugu yake na Putin.
Kutoka Putin. So we have another Putin in the Simba Sports Club, the midfield, somebody Kanuti.
Tumemaliza bana.
Do you know
Do you know Kanuti?
No.
the nickname of Kanuti?
No.
The Malian midfielder?
The nickname of
The tallest one, the black one.
I think I...
Yeah, the nickname is Kanuti, is Putin.
Ah, I see.
Putin.
Wow, I must meet him.
Wow, you must see?
I must meet.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.